Macho na masikio hivi sasa ya wapenda soka yapo kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo itaenda kuwakutanisha miamba miwili, huku Simba kule wananchi Young Africans. Mchezo utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mashabiki nao wana mengi sana ya kuzungumza kuelekea kwenye mchezo huo, na leo niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya mnyama Simba, mnyama mkali, mnyama wa mbugani. Mimi ni Maunga Junior ambaye niko hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa safi, lakini kwa upande wa kamera Luge Di Pablo, lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu, na sasa hivi kama unavyoweza kujua kwamba Dar es Salaam joto ni kali kweli kweli, lakini ukiona duka la mangi lolote wewe fika pale mwambie bwana nipatie maji ya GSM. Bila kuwasahau EGM Car Service Center, hao jamani wauzaji wa oil original, lakini pia spare mbalimbali za magari, bila kusahau wana mafundi ambao wamebobea kweli kweli kwenye masuala mazima ya utengenezaji wa magari. Sasa ngoja tuzungumze naye shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye aweze kutueleza ana maoni gani ama ana nini cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huo. Oya, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama katika siku ya tarehe ya leo, tarehe 16, ikibakia siku tatu tu kuelekea kwenye jambo letu ambalo tunalisubiri kwa hamu kabisa. Kwa majina naitwa Lupia, alimaarufu kama Shabiki la Kafu, mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji, na nguruma hapa kupitia Baraka Mpenja, kupitia Mpenja TV ambayo akiwa uwanjani anatupa burudani na Mpenja TV yenyewe inatupa burudani tukiwa nje ya uwanja.
Naona umejipa kabisa taji. Mjukuu
Mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Yaani ukisikia mjukuu wa tajiri Mohamed lazima uogope kwamba ni mjukuu ambaye ana uwezo wa kupata jambo lolote ambalo linatoka kwa Mohamed Dewji kuelekea Simba Sports Club. Nafikiri lezo unaweza kuyapata, na ndio maana nikasema mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji.
Mechi tatu mfululizo ukiangalia kuanzia msimu uliopita umepokea goli 5, ukapokea chuma 2, lakini pia nusu fainali ya Ngao Jamii umeweza kupokea chuma 1. Unaenda kukutana tarehe 19 dhidi ya mtani wako Young Africans. Una nini cha kusema?
Yaani katika ule mlima mkubwa na mrefu ambao tulikuwa nao, na maana tukutoka goli 5 tukaja 2 tukaja 1, na maana tunaelekea wazi kabisa mechi inayofuata Simba anakwenda kushinda, kwa sababu umeona kabisa tushaanza kupunguza depo. Kama tulikuwa wabovu, tumekuja kuwa saizi ya kati, tumejitengeneza, sasa tumejitengeneza vizuri, na ndio maana tukaruhusu goli 1. Ninaamini awamu hii tumejitengeneza sawa sawa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo ya ushindi, na hatuna lengine, tuna hamu na tunajisikia hamu kweli kweli ya kuzidi hamu ya kwenda kuwafunga Yanga. Lazima tuhakikishe tunapeleka ndani ya ubaya ubwela. Unajua kwenye ngao ya jamii hawajaingia kwenye ubaya ubwela. Waliingia wakakimbia kwenye njia za chochoroni, lakini awamu hii tunataka tuhakikishe sasa ubaya ubwela unawaingia rasmi kwenye ligi. Na mimi ninakwambia tarehe 19 siku ya Jumamosi ubaya ubwela ndio unakwenda kuanza rasmi kwa kufunga magoli mawili. Tuna hamu tufunge magoli mawili tu, hatutaki, kwa sababu tunaamini mwenzetu kajenga timu na sisi tumejenga timu. Kwa hiyo tukimfunga goli nyingi tutakuwa tunamwangusha, maana kila rais anayeingia madarakani tuna idadi yetu ya magoli. Tangia amekuja Rais Samia hatujafunga ile idadi yetu ya magoli ambayo tunahitaji, lakini kwa awamu hii raundi ya kwanza tunataka tuatie chuma mbili tu kwanza, na mfungaji wetu Kibu D, Kibu Denja, mfungaji wa muda wote ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuwafunga Yanga, pamoja na Lionel Messi Ateba.
Kitu gani kinakupa nguvu namna hiyo?
Kitu gani kinanipa nguvu? Kwa sababu timu yangu ya Simba Sports Club naiona ina vijana wengi ambao wana uwezo wa kupambana dakika 90, na kama ingekuwa inawezekana tungeiomba TFF tucheze ile mechi dakika 1000 ili tujue kati ya vijana na watu wazima wako wapi. Mimi ninaamini tuna vijana na ndio maana tunakwenda hata kwa namba. Hivi unaona kabisa kocha Simba kuna mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Fernandes wa kwanza kuzaliwa Bwana sikiliza sasa, Fernandes wa kwanza kuzaliwa katika ardhi ya Tanzania.
Lakini wao si wanaziziki.
Yule si Aziz Ki, saizi anaitwa Azizi Ali Mobeto, sio Aziz Ki. Azizi Ali Mobeto, sio Azizi.
Nandi ile unazungumziaje?
Mi binafsi shughuli hii ya mdau wangu, mimi nimekuja kumsupport mdau wangu. Kwa hiyo hapa mimi nitamsupport mdau wangu, sitazungumza sana. Tutazungumza zaidi pale baadaye kidogo. Hapa mimi sitazungumza sana. Anachokizungumza ni kiko kwenye njia, hakijatoka kwenye njia. Kwa hiyo binafsi yuko mule mule, yani anagonga msumari panapostahili kugonga msumari. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo haina shida. Mwache endelee kutiririka, tutaenda kumalizana pale baadaye.
Pin kama la bwana.
Kama ni bonge la kipa. Yaani ile sio kwetu sisi tunasema ule ni ukuta, sio golikipa, ule ni ukuta wa Tanzania. Yani sio Simba tu, ule ni ukuta wa Tanzania.
Lakini sio mlikuwa mnamfananisha na golikipa upande wa pili, lakini unaona balala.
Upande wa pili hakuna golikipa kwa ukanda wa Afrika Mashariki ambaye ashawahi kumpiga dalizi mchezaji wa ndani. Sawa, forward anampiga dalizi wa kwanza, anampiga dalizi na pateni wake, anaweka gambani, anashusha, anafanywa foul, level anapiga filimbi naenda kwa mpinzani. Hamna golikipa yoyote kashawahi kufanya katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Bwana Diallo kazi anaifanya sio unaiona?
Anafanya kazi gani? Ashafungwa magoli mengi ya kizembe.
Mengi mno kashafungwa. Hilo tukio mimi nakwambia.
Kama yale ya mwamba.
Hilo tukio ninalokuambia mimi hajawahi kufanya golikipa yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sio Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki amefanya Pinpin Camara ambaye ule ni ukuta wa Tanzania. Sio golikipa, ule ni ukuta wa Tanzania. Hamna mchezaji yoyote ambaye anaweza kufanya mambo hayo. Na nakuahidi ule ndio golikipa bora msimu
Chama naye yupo bwana.
huu. Chama nani? Chama si vitu vyakula vyakula watoto wale, wanakula watoto wale vidude vinavyouzwa vile dukani.
Chama cha Buza huko sasa masiara.
Ndio chama iliyobaki. Chama alikuwa Simba.
Hivi wana Simba mnapata kiburi kwa sababu gani? Kitu gani kinawapa kiburi kuelekea hii dabi?
Kinachotupa kiburi kwamba timu yetu ni bora. Yaani ni bora. Na ukitaka kujua kama timu yetu ni bora, angalia wao saizi wako nafasi ya ngapi? Kwenye poti yao wako namba 2 kimataifa. Sawa, lakini kwenye renki sisi tuko namba 7, wao nao namba 13. Unaona tumewazidi nafasi 6, maana sisi ni bora kuliko wao. Kwa hiyo unaonesha kwamba mechi tunaenda kukutana na baba na mtoto. Sawa? Baba na mtoto kwenye mpira. Tukaenda kwenye umri wao maana wametuzidi msimu mwaka mmoja kwa sababu tulikuwa timu moja tukajigawa. Sawa? Kwa hiyo unaenda kucheza baba na mtoto kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi na maana naamini kwamba sisi ni bora kuliko wao. Na maana hivi tunavyovizungumza vinaenda kutimia. Mimi simalize uhondo. Mwache muda wangu aendelee kutiririka, malizie tutaenda kupiga story pale mbele.
Amna ngapi unaziona?
Amna, nimekwambia tangia mwanzoni ni goli mbili ambazo zinaonekana kabisa ziko wazi na wafungaji nimeshakuelekeza. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kidogo. Unajua mnatakiwa mtofautishe kati ya wachezaji wa mpira na wacheza misondo. Umenielewa? Unapotaja wachezaji wa Yanga ni wacheza misondo kwa sababu umri wao sio wachezaji wa mpira. Tunafahamu mazingira ya wachezaji wa Afrika mpaka wanavyopita, na ndio maana nikasema mechi hiyo itakuwa kati ya nguvu ya vijana na wazee. Japokuwa dabi ni dabi, hatuwezi kuidharau dabi. Dabi hata kama tungekuwa na tunaweza na kina mzee Mpilo angepangwa uwanjani, dabi itabaki kuwa dabi. Hata kama ukaenda kumpanga leo kama akaenda kukaa golikipa mzee Magoma kwao, lakini bado dabi itakuwa dabi. Lakini dabi hiyo itakuwa kubwa sana ambayo sisi tunaamna kwa sababu tumefungwa mara tatu, hatuwezi kufungwa tena mara nne. Lazima hatuwezi kukubali kitu kama hiko. Na ndio maana nimekuambia tuna wachezaji ambao namba zao wewe mwenyewe ukitajiwa unaogopa.
Aziz Ki naye mcheza sondo.
Nimekwambia Aziz Ki mcheza msondo na yule sio Aziz Ki, mbona unabadilisha jina? Nimekwambia hivi, Azizi Mobeto Ali
Baleke naye mcheza msondo.
Baleke mcheza misondo kwa sababu wewe unajua kuangalia katika namba ya forward. Ile namba ambazo wanacheza akina Baleke, Prince Mpumelelo Dube, Mzinze, ukimwenda kumweka Spider kwenye timu yao, anakuwa top scorer kwenye timu, na kwenye timu yao kama anatoa viatu vya mfungaji bora anakwenda kubeba. Kwa hiyo ina maana wale ni dia nani Spider Kamara ni bora kuliko wale. Wewe mwenyewe unaona kabisa. Japokuwa anacheza golikipa, kwenye namba wale ni bora, lakini pia sisi tuna wachezaji bora zaidi yao. Kuna wafungaji ambao wamekuja kutalii kwenye timu na kuna mfungaji amekuja kufunga kwenye timu kwa ajili ya kuisaidia timu yake. Nafikiri mmeona kwenye mechi 4 wao hawajapata kitu, lakini si forward wetu kwenye mechi 2, mechi 3 tayari ana goli ngapi? Ana goli 2, na maana anazuilika sasa ubora wake na amewaahidi kuwa watawafunga. Sasa katika magoli yetu mawili, mmoja Kibu ambaye amezoea kila siku yeye kuwafunga, hana shida nao.
Ndio.
Mmoja litafungwa na Lionel Christian Messi Ateba. Kwa nini nimetanguliza Lionel? Chris, kwa sababu ile natangulia Christian, lakini mimi nimetanguliza ile, nimetanguliza ili kuletengeneza namna gani watu wanatakiwa msamini hilo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua mpira. Umenielewa? Na yeye mwenyewe kashawaahidi haogopi ukuta wa aina yoyote, hakuna cha ukuta wala nini.
Ile clip ambayo Leonel Ateba amezungumza kuhusiana na klabu ya Young Africans, Yanga wameichukua wamepeleka kwa wachezaji wa Yanga. Kazi anaye.
Hiyo sio imepelekwa kwa wachezaji wa Yanga, msipindishe mambo. Sema imepelekwa kwenye kamati ya wazee ili tuzungumze vizuri, kwa sababu haijapelekwa kwenye kamati ya Yanga, wachezaji wa Yanga. Mimi sidhani kama Yanga mifumo wao wanapeleka hivyo. Ili ujue kwamba wao ile jina limepelekwa kwenye kamati ya wazee. Nenda kasubiri pale geti la Benjamin Mkapa. Kama watapita geti sahihi linaloingilia wachezaji ambalo TFF imelipanga, FIFA wanalitambua, CAF wanalitambua, ndio tutajua lile jina limepelekwa kwa wachezaji. Lakini kama hawajapita geti lile, itafahamika wazi kwamba lile jina limepelekwa kwenye kamati ya wazee na wala sio namna. Sisi tunawaambia wao wazee, sisi vijana tunaweza kutengeneza bado na tukajua mshindi ni nani. Siku zote mwenye nguvu kijana na wala sio mzee. Tunawaambia wazi kwamba jina limepelekwa kwa wazee na tunafahamu, na sisi tutahakikisha miongoni mwa mchezaji ambaye atakayewafunga mechi hiyo ni Ateba, lazima afunge, na kama sio kufunga atatoa assist ya goli. Kwa hiyo wao watachagua wanaanza na chipi, wanamaliza katika idara ipi.
Kwa hiyo nyinyi wazee mnawaogopa bwana.
Sisi wazee hatuwaogopi, umenielewa? Isipokuwa tunawaheshimu kwa sababu mzee ni sawa sana mzazi wako. Sisi tunawaheshimu wazee, hatuwaogopi. Na ndio maana nimekuambia nataka tujulikane sasa kati ya wazee na vijana nani ana nguvu, umenielewa? Kwa sababu mechi yetu sisi tunajua tunakwenda kucheza watoto wa Simba dhidi ya wazee wa Yanga, hata kwa namba mwenyewe unaona. Na ndio maana nakwambia tayari hapo sasa hizi hapa ninapozungumza wapo kwenye viungu wanaiva wazee huko, wanatafuta namna gani ya kumfunga Simba. Mpaka sasa hizi matokeo nafikiri yashafahamika na wewe mwenyewe umeona. Na hata sasa hizi kwenda kumkuta shabiki wa Yanga atakuwa anaogopa kuizungumzia mechi ya Simba kwa sababu ni mechi ambayo tayari Simba tunajihakikishia kwenda kupata matokeo, kwa sababu aina ya mchezo wenyewe wewe mwenyewe unauona kabisa kwamba tuko wazi na tuna jambo na tunataka tuhakikishe tunashinda. Hakuna cha Aziz Ki, Azizi Mobeto, Azizi Ali wala nani.
Wala Pacome wala Aucho, yani shughuli zao sasa zimekufa kwa sababu ile thamani ya wachezaji wote wa eneo la midfield. Hata kama tungemweka Mavambo peke yake, tukapunguza Chazi Aua, tukampunguza Eza Kagoma au tukampunguza Bernard Ngoma na Fabrice Luamba Ngoma, ana uwezo wa kuwakaba na akafikia kwenye eneo la position la timu pinzani. Kwa hiyo ina maana sisi tuna wachezaji bora zaidi ya kwao, na hata mwenyewe unaona kwenye ligi tumepata pointi 13, tuna magoli 12, umenielewa?
Yeah.
Ni idadi mzuri ya magoli kwa namba, na alafu kuja kuangalia ni timu ambayo inakwenda inajengwa. Sasa siku kujenga kwetu sisi timu tunataka tukajenge mpaka na wao, tukahakikisha kwamba tunakwenda kuwafunga katika siku ya tarehe 19, na idadi yetu ya magoli ni ile ile tumesema.
Wewe mchezaji gani wa Yanga unamuogopa kuelekea kwenye dabi?
Mimi hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga ambaye namuogopa. Kwa sababu gani? Ni wachezaji ambao ni quality yao ndogo, kwanza hawawezi kucheza kwenye klabu.
Mpaka Pacome?
Quality yao ni nini? Quality yao ni ndogo, hamna ambaye anaweza kucheza katika klabu ya Simba.
Mpaka Chama?
Yaani Chama ni quality yake ndogo, ndio maana tumemwacha.
Mpaka Baka?
Hivi ngoja kwanza, hivi Chama kwenye ubora wake Simba ungemwacha? Umekaa naye miaka mingapi? Miaka mingi.
Sasa mwenye kumlipa bwana.
Kibabu maji ya jioni. Sisi tumeamua kuita vijana kwa ajili ya kutengeneza timu. Ile sio kamati ya wazee, ile Simba Sports kamati ya vijana, sio kamati ya wazee. Ameenda kwenye kamati ya wazee. Umenielewa? Wewe ukija kuangalia namba hivi ile Mavambo na Chama, wewe ungekuwa ndo kocha pale sasa ndo wapo pamoja, unamweka nani? Si Mavambo ungekuwa anaanza. Na ndio maana sisi hatukutaka mizigo ya wachezaji ikae chini, tumetaka wachezaji vijana. Huyo unayemsema wewe Baka, Abdulrazak Hamza ni bora kuliko Baka kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa.
Baka huyu huyu tunamuona.
Baka unayemuona wewe. Umenielewa? Kwa sababu wewe Abdulrazak Hamza unamuona akitulia na mali, anatulia, yani yule Baka anavyocheza yule nani? Abdulrazak Hamza anavyocheza kama Puyo wa zamani wa Barcelona, kwa sababu timu lazima ikae itulie, anahakikisha. Sema Loni Fondo unavyomuona kama Van Dijk au Sergio Ramos, yani mifumo yake ndio inafanana. Yeye hahakikishi mtu anapita. Hata kama ukipita tu upepo pale anaupitia.
Ah, upepo tena sio?
Yaani upepo tu ukipita pale ukifanya pam, yeye kashakupitia, hana shida.
Aona nipanga.
Mimi sikupangi, mimi ndo nakwambia ukweli, na ndio maana nikwambia msimu huu Simba tumesajili idara zote. Yaani idara zote. Yule Shabalala tumemuona, yule ana mapafu ya kunguni. Ukimfukuza kwenye chaga nyingine unamkuta chaga nyingine. Ukimfukuza chaga hii unamkuta chaga. Kwa hiyo ina maana timu yote ni Simba imekamilika. Kapombe ndo kazaliwa upya kwanza pale alipo ndo kwanza na miaka 18. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi hii mimi naomba akatupisha.
Ngapi?
Ndio nilichokwambia, narudia tena.
Pointi 3. Wenzako wanasema hivi, yani wao hawajali chochote. Wanachojali wao ni pointi 3 wanazo Yanga, wanayo nyinyi ndio mnazo pointi 3 za Yanga kwenye mechi hiyo.
Yaani ukisikia mwanaume kwamba alikuwa na uwezo wa kuzalisha watoto 7, leo anakuja kuzalisha mmoja, mwisho wa siku anakimbilia kwenye pointi, na maana akashindwa akatoka kwenye reli.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Yanga walikuwa wanashangilia magoli mengi na pointi 3. Inakuwaje leo washangilie pointi 3 baada ya magoli mengi wanaacha? Wanamwachia nani? Wanashajua wazi kwamba wao msimu huu hawana chao na wameshapotea kwenye ramani. Na sisi ndio tunaenda kudhihirisha wazi kwamba wao wameshapotea kwenye ramani. Unanielewa? Kwa sababu hata mechi na Kagera, mechi aliyecheza na Fountain Gate, mechi yenyewe hii hana ndugu zao hawa nani Pamba Jiji. Ni muunga mwana tu, ni uzalendo wa Pamba kwamba bwana ndugu zetu tunadhaminiwa na bosi mmoja, hebu ngoja tuweke uzalendo, na ndio uzalendo umefanyika. Lakini ukiangalia katika position za mpira wao hawana chao na timu yao inaonekana wazi kabisa imeshashuka kiwango, na hata namba za wachezaji nafikiri namba za wachezaji wao zinakataa kabisa kwenye position za mpira, umenielewa? Na alafu kingine, nyinyi wachambuzi wa mpira, hebu kuweni na adabu kwanza. Huwezi kumfananisha Diarra na Spider Kamara, vitu viwili kama tofauti.
Lakini sasa ana clean sheet, yupo na clean sheet zake, yule jamaa hajachafua kitu.
Hajachafua kitu, amecheza mechi ngapi? Sikacheza mechi 4. Yule ngoja basi, Kamara kacheza mechi 5, yule kacheza mechi 4. Na maana yeye bado ana mechi moja, unasemaje hajachafua hapo kwenye mechi 4?
Na mechi moja ni yako nyinyi.
Na ndo tunaenda kumchafua sasa, kwa sababu Kibu kashazoea kuwafunga, na Kibu amesema hivi, kaida yake yeye anawafunga Yanga anakaa tena anasubiri msimu mwingine. Kwa hiyo Kibu ana goli moja na Yanga, hatofunga tena hadi msimu mwingine. Yeye akikutana na Yanga hesabu yake na Yanga tu. Kwa maana Kibu msimu atamaliza na goli moja ambalo amewafunga Yanga, atakayewafunga Yanga.
Inavyoonekana kwamba safari hii mkifungwa nyinyi mtasema kwamba Elie Mpanzu hayupo. Sasa wao walikuwa wanaomba kwamba chuma kile kiwepo ili mkifungwa kelele kelele zisiwepo.
Kwa hiyo na maana wapo wazi kabisa wanamuomba mtu Vinicius Junior Elie Mpanzu. Yaani hawana akili kweli kweli.
Wanaomba, wanasema ili msije kupata.
Wako sawa sawa kweli hao. Sasa sisi tunachowaambia yule Elie Mpanzu hajasajiliwa kwa ajili ya ligi kuu, wala hajasajiliwa kwa ajili ya kombe la FA. Kasajiliwa kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo wana Simba hatujawahi kuchukua tangia tumezaliwa, na wao hawalijui namna lilivyo kwa sababu hawajawahi kuchukua. Kwa hiyo Elie Mpanzu atakiwa apewe heshima kwa wana Simba, tumempa heshima kwamba amesajiliwa kwa ajili ya kombe la shirikisho, na ndio maana tajiri Mohamed Dewji kamchukua mapema, kamwambia wewe utakaa hapa, utacheza mpira hapa, utaenjoy mpira hapa, kwa sababu yeye Elia Mpanzu hakuja kucheza ligi kuu. Umenielewa? Kwa sisi hatuna shaka. Hawa hawa waliokuwepo wanawatosha. Sasa wao baada ya kuwafunga kisingizio Chama alikuja huku, sisi tulijua Chama atakuwa duka lao. Yaani maneno naweka hayo kwamba Chama atakuwa nini? Atakuwa duka lao. Uwezekane Chama aachwe, wenzetu wanataka kuchukua nini? Sisi tunataka kumchukua Baleke. Hilo nalo litakuja kusemwa baada ya kuwatafuna goli mbili safi, na magoli haya yatatangazwa na Baraka Mpenja akiwa safi kabisa. Mimi naamini siku hiyo kama Azam TV wangemchukua yule aje kutangaza mechi, mimi naamini kuna udambu udambu atautangaza na ipataga ile mama Kibu anawaua, Kibu anawaua, Kibu amezaliwa kwa ajili ya kuwafunga Yanga, itakuja kuwatokea hiyo hapo.
Bwana, ongea basi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mjitokeze kwa wingi, msiwe kinyonge bwana, kwa sababu mechi ngapi mmepigwa pigwa, washawishi kidogo wajitokeze kwa wingi katika dimba.
Mimi ninaamini shabiki bora barani Afrika na dunia kwa uzima, dunia mzima ni shabiki wa Simba Sports Club, na ndio anashikilia tunzo. Hakuna tena timu yoyote duniani ambayo anashikilia ya mashabiki, na naamini mashabiki wa Simba kwenye jambo lao hatujawahi kuanguka kwenda Benjamin Mkapa. Unaponiona ili ujue mimi shabiki wa Simba kindakindaki, umeona tiketi hiyo tayari imeshakatwa 20,000. Na maana nina hadhi ya kukaa VIP, lakini kwa kuwa ninapenda hamasa na kushabikia na kwenda kukaa sehemu ya 5,000 kwa ajili ya kuhakikisha nashangilia muda wote, kwa sababu mimi ni mtu wa kushangilia muda wote. Unanielewa? Kuhusu swala la tiketi na mashabiki wa Simba hususan kwenye mechi yao hawajawahi kutuangusha. Kwa hiyo mimi ninachowaomba mashabiki wa Simba, lazima tujihakikishe tunakwenda Benjamin Mkapa. Wenye timu siku zote ni mashabiki na wala sio wachezaji. Wachezaji wanakuja na kuondoka. Unanielewa? Kwamba mchezaji unaweza kukuta leo tulikuwa na Chama, Chama hayupo, tulikuwa na Baleke, Baleke hayupo, tulikuwa na Pascal Sergio wao alikuwa hayupo, lakini mashabiki sisi bado tupo na tunavaa jezi ya Simba. Na Chama leo kama timu bado anakwenda hamia Yanga. Kwa hiyo maana sisi mashabiki lazima tuhakikishe ili Yanga afungwe, lazima tuhakikishe tunaujaza Benjamin Mkapa. Unanielewa? Ili sisi Yanga tuweze kumzoofisha lazima tuhakikishe unajaza Benjamin Mkapa. Mchezaji ana wajibu wake na shabiki una wajibu wako uwanjani. Wajibu wa shabiki ni nini? Kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa, kushangilia na kuandikiza kwamba bwana tunahitaji timu yetu ushindi. Yeye mchezaji atakamilisha majukumu yake ya kucheza mpira uwanjani, lakini anakamilisha vipi akishaona mashabiki wake wanamshangilia? Mimi ninaamini akina Chema leo ni Fondo wameshazoea furaha za Simba. Tukisema leo Simba tunakwenda, mimi ninaamini tutajaza Benjamin Mkapa, lakini tunajaza Benjamin Mkapa kwa namna gani? Tuikite kwa pamoja, tuwe na jambo moja, tuhakikishe ushindi tunapata. Lakini kabla ya kwenda uwanjani tuhakikishe tunafanya kazi ya kutafuta ushindi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyu alikuwa ni shabiki kindakindaki wa mnyama Simba, ameweza kuzungumza mengi sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya kale ya kwamba usiku wa tarehe 19 kipute kitafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, na mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera anasimamia Luge Pablo. Lakini bila kusahau, usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume. Wao jamaa ni wauzaji bora kabisa wa perfume, wanapatikana pale Tabata Bima na lile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Mimi kutokea hapa sina ziada, nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV. Bye bye.